Vipi mwana Global TV? Kitu kizuri ni kile ambacho unakilea kuanzia utotoni, alafu unaona matunda yake yanavyokwenda, alafu nawe unakuwa labda mshiriki wa kuyaona namna ambavyo inanufaisha hayo matunda jamii yake. Niko na MADEE Ali, mambo vipi brother?
Poa, mambo vipi?
Fresh, karibu Arusha tena kwa wakati mwingine.
Asante sana, asante.
Kuna uwezekano historia ya mwaka huu ni tofauti na historia zingine kuanzia umekuja Arusha. Utofauti wake wa historia hii ya safari yako Arusha una tofauti ipi na zile zingine?
Safari ya kwanza ilikuwa ni safari ya kutafuta mafanikio japo robo, tumeyatafuta tukayapata. Safari hii imekuwa ni safari ambayo tayari tumepata mafanikio na ndio maana tumekuja kuyarejesha hapa kwenye hii shule ambayo yeye ndo alikuwa anajipatia elimu yake ya msingi, namaanisha Dogo Janja.
Okay, moja kati ya mafanikio mengine ambayo tumeona Dogo Janja amefanikiwa kumwezesha mama yake kumiliki nyumba yake sasa. Na yote Dogo Janja mara zote akiwa anaongea huwa haachi kukushukuru. Wewe anavyozidi kufanikisha haya huwa unajisikiaje?
Kwa sababu ndo lengo ambalo mimi nilikuwa niko nalo toka mwanzo tunaanza hizi harakati. Kwa hiyo siku zote lengo linapofanikiwa, kila mtu huwa anafurahia yale mafanikio yake.
Of course.
Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho tunaona, kwa sababu sasa hivi amerudi kuwa mkubwa tena, sio kama vile ambavyo zamani tulikuwa tunamuona. Ndio maana umeona sasa hivi makampuni mengi yanakuwa yanamwangalia, kumsupport kufanya kitu chochote. Kama leo hapa tuko na Rock Point, kwa hiyo kuna Rock Point, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavikosa kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi inakuwa ni simple, ni rahisi kukutana navyo kwa sababu ya nafasi ambayo yuko nayo.
Kwa hiyo ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao umekuza kipaji cha Dogo Janja, tunaona kwamba kuna watoto wengi walikuwa na umri wake ambao walianza kumenejiwa na watu lakini hawajafika kule. Yaani kwamba imefikia katikati wamewaacha, labda hawajafanikiwa kuendelea nao kwenye safari yao ya sanaa. Lakini Dogo Janja still bado uko naye, aliondoka amerudi. Kipi ambacho wewe kinakupa nguvu ya kuendelea kuwa na Dogo Janja na wengine wanashindwa?
Kwa sababu nilikuwa nimeshaweka nia since day one na kukutana naye. Kwa hiyo niliamini kwenye safari lazima kuna mabonde, kuna pilika za hapa na pale, na hizo ndo huwa zinaleta changamoto siku zote kwenye maisha. Kama hakuna changamoto, basi maisha hayawezi kupendeza. Kwa hivyo vitu nilivibeba kama changamoto, na ndo maana umeona leo tumefikia kwenye kilele, japo bado hatujafika kama vile ambavyo tunataka au watu wengi wanataka tu tufike kule, lakini naamini ipo siku tutafika ile sehemu ambayo sisi wote tunaitarajia.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.